Inabidi uwe comfortable na uzoee mambo kutokwenda sawa, kwa sababu kwenye biashara muda wote kuna jambo tu litakuwa liko sawa. Mara umeingiza product sokoni haijafanya vizuri, mara client mmoja ameamua kuondoka zake, team member mmoja anakuzingua, na hiyo sio kwamba unakuwa umefeli. Hiyo ndio biashara. Na watu wengi wanaacha biashara ama entrepreneurship sio kwa sababu wameona mambo ni magumu, hapana, kwa sababu tu walitegemea kwamba nikishaingia hapa nikafanya kila kitu, nikafanya uwekezaji, nikafanya kila kitu, nikaweka team na everything, structures zikasimama, mambo yangu yataenda hivi huwa kama kunywa smoothie ya Kinondoni, au mambo yaende faster chap kama mwendo kasi, au uanze kupata matokeo mapema kwamba kila kitu kimeshakaa sawa, marketing zikawa, kila kitu, sales, sijui team ya delivery, so everything, kila kitu kiko sawa, afu kwa nategemea kwa kuwa kila kitu kiko sawa nianze sasa kunufaika na hela. Lakini wanachosahau ni kwamba unapopata problems ama changamoto haimaanishi kuna kitu unakosea. Hiyo ndo kazi yako kama mjasiriamali. Watu ambao wamejenga kweli biashara zao sio kwamba wako smart kichwani sana au na watu wenye bahati, yani huyu ni mtu ana bahati. Ni watu tu ambao wamechagua kwamba mimi nitaendelea kubaki, ionekane sipati faida, siendelei kupata matokeo yangu ambayo nimeshafanya kila kitu, sipati matokeo. Kuna vitu ambavyo naona kabisa nili expect kuvipata in a short term, lakini bado sijapata in short term. You stick to the mission. Una solve changamoto leo, una solve kesho, una solve kesho kutwa. Unaweza ukashangaa tu benki fulani hairespondi, haiko faster. Kwa mfano, unaweza kushangaa unapambana na benki fulani, benki fulani ipitishe kitu fulani, benki haipitishi, unahangaika, unarudisha. Kwa mfano, mimi ni muhanga sana hili jambo. Kuna benki fulani hapa, mimi hapa natamani hata niwapige viboko. Benki fulani iko tu, na ukiwaona ni wazuri, wanafanya marketing zao, unaziangalia sana like, hii benki mimi nitakuja niipige mimi. Wanafanya maamuzi bila kujua kwamba itakuwaje kesho, hata kama hakuna matokeo ya chapu yanayoonekana kwa haraka. Na punde utakapokubali kabisa kwamba okay, hii ndo namna gani ambayo ujasiriamali unaonekana, kupata pressure, responsibilities, kuwajibishwa, kusolve matatizo kwa mwendelezo, utakuwa unbeatable. Utakuwa ni mtu ambaye ushikiki ukamatiki ukishakubali. Lakini kwa sababu watu wengi huwa wana quit au wanachana na biashara punde ambapo biashara inaanza kuleta feeling ya biashara.